Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana pale pale sehemu si nyingine bali ni Winner Media, tukienda kukutana kuweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Tanzania juu ya kikosi cha mabingwa kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu uliopita. Hapa nazungumzia si wengine bali ni klabu ya Yanga. Kabla tujaendelea kukupasha habari za motomoto ambazo zinaendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa hapo chini neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka utakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Basi kufanya hivyo utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kutaarifu kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nayo bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, kabla tujaendelea, nimepita hapa nimekutana na story hii hapa inasema ya kwamba Mangungu anakuwa mwenyekiti wa kwanza Simba kufungwa na Yanga mechi zote. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa zamani wa Simba aliwahi kuhudumu pia katika nafasi ya katibu mkuu Mwina Kaduguda, amebainisha kwamba tangu kuanzishwa kwa Simba, Murtaza Mangungu ndio amekuwa mwenyekiti wa kwanza wa Simba akiwa madarakani. Timu imepoteza mechi tatu mfululizo dhidi ya Yanga. Kuna timu zote duniani unaweza kucheza navyo utakavyo, lakini kuna Yanga ya kucheza na Yanga ni kitu kingine kabisa. Mdogo wangu Mangungu amekuwa na bahati mbaya sana, ndio maana nasisitiza kucheza na Yanga, hiyo ni mechi nyingine kabisa. Unaona bana, akiweza kufunguka juu ya kile kilichoweza kutokea katika ile inaitwa fainali ya Ngao ya Jamii. Bado hawajasahau kilichoweza kutokea katika mchezo huo. Mastaa wa Yanga mara baada tu ya kuweza kumaliza, hapa nazungumzia mechi ya hapa nazungumzia ya hapa ya hii ya Ngao ya Jamii, wameweza kuvuna mkwanja wa pesa mrefu kweli kweli. Yanga wanajitapa ndani na nje ya uwanja juu ya kile kinachoonekana. Inaambiwa kwamba iko hivi: kabla ya mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, mabosi wa Yanga walikiita kikosi chao na kutoa ahadi kama wataifunga Simba watatoa milioni 150 kama zawadi. Moto waliowasha mabingwa mara tatu mfululizo umewaka baada ya kubeba mamilioni walioahidiwa kama wangeichapa Simba na Azam FC katika michuano ya Ngao ya Jamii. Iko hivi: kabla ya mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, mabosi wa Yanga walikiita kikosi chao na kutoa ahadi kama wataifunga Simba watatoa milioni 150 kama zawadi, na kama watavuka hatua hiyo na kushinda fainali, basi kutakuwa na milioni 50 zingine ambazo watazibeba. Kazi ikaanza katika nusu fainali, ilikutana na Simba na kuwanyuka bao moja, huku asisti ikitoka kwa Prince Dube na nyavu zikatikiswa na Max Nzengeli dakika 30 kipindi cha kwanza. Baada ya hapo kibarua kikahamia katika dabi ya Mzizima. Ndani ya dakika 90 miamba ikaweka mabao 4-1, wafungaji wakiwa ni Prince Dube, Clement Mzize na mawili walijifunga wao wenyewe. Hapa nazungumzia Azam FC. Kikosi hicho chini ya kocha Miguel Gamondi kikawa kimemaliza hesabu za mamilioni hayo kiulaini kabisa, huku wakikitwaa Ngao ya Jamii ambayo msimu uliopita ilibebwa na watani wao Simba. Kama kawaida, Waswahili wanasema ahadi ni deni, na mabosi ikabidi waitimize, kwani kila walichokutana masta hao waliwapatia, hivyo kazi ipo kwao tu. Taarifa za ndani ya Simba zinasema Mo Dewji aliwaahidi kuwapa milioni 300 kama wangetinga fainali, lakini mambo yakawaendea tofauti. Kumalizika kwa michuano hiyo kunakaribisha hapa nazungumzia kwa kuanza kwa dirisha la usajili, kukaribisha dirisha, kukaribisha ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na unafahamu ya kwamba Yanga ni moja kati ya wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na unafahamu kwamba kituo kinachofuata sasa hivi sio kwa upande tena wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, hapana. Kwa upande wa Yanga wenyewe wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Vitalo, ambapo sasa hivi Vitalo wapo Tanzania na wanajaribu kuweza kuangalia namna kuweza kuwakabili Yanga juu ya kile kinachoweza kuwakuta. Unaambiwa wako wanajipanga kuweza kupambana na Yanga hii ambayo inayoendelea kwa sasa, lakini maamuzi magumu kufanywa na Feitoto. Maamuzi ya Faisal kubaki Yanga angekuwa bora sana kuliko kwenda Azam FC. I'm sure lazima angeuzwa katika timu kubwa za nje kama alivyouzwa Mayele. Ni mchezaji bora sana, stahili timu kubwa kuliko Azam. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba anaitwa Fumbo Khan akiweza kulizungumzia sakata la Feitoto ndani ya kikosi cha klabu hiyo. Kagoma tumemuuza Simba. Hii ni sakata ambalo lilikuwa likiweza kuendelea kati ya mchezaji Kagoma pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikidaiwa kwamba amekula pesa ya Yanga na hajaonekana. CEO Fountain Gate, zamani Singida Fountain Gate, amekiri kushangazwa na taarifa za Yanga kufungua kesi na kumwekea kipingamizi mchezaji Yusuf Kagoma. Ni kweli Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kabisa kuwasilisha ofa ya kumhitaji Kagoma na tulikubaliana na walitanguliza pesa kidogo. Wakati wanafanya mazungumzo kuhusu maslahi binafsi ya mchezaji, Simba wakaingilia dili na mchezaji akaichagua Simba. Sisi kama klabu tukamuuza mchezaji alipotaka kwenda na tukawaeleza Yanga kwamba Kagoma ameichagua Simba. Yanga wakarejea tena wakataka pesa walizotoa zihamishwe katika uhamisho wa kiungo Azizi Andabwile, na ndicho kilichofanyika, na suala la Kagoma liliisha hapo. Sijui kwa nini wameenda kulalamika TFF, lakini kisheria Simba walifuata taratibu zote za mchezaji na mchezaji ni mali yao halali. Anaitwa Madam Kidawa Tabitha, mtendaji mkuu wa Fountain Gate, akiweza kulizungumzia hilo sakata la klabu ya Yanga juu ya kile kinachoendelea na kikosi cha klabu ya Simba kuhusiana na mwamba Yusufu Kagoma ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kuhusiana na stori za Clatous Chota Chama juu ya kuweza kutokuwa na furaha ndani ya kikosi hicho, pengine ameweza kuwaziba midomo baada ya kuweza kuposti picha za hapa nazungumzia akiwa na kikosi cha klabu ya Yanga. Mwamba wa Lusaka ana furaha akiwa ndani ya kikosi hicho, na inaelezwa kwamba akiweza kuangalia namna ambavyo ya kuweza kuisaidia timu yake. Mnatakaje? Mbona mnamfuatilia tu Chama Chama akivaa, nyie mnafaidika nini? Akiwa hana furaha kinachouma ni nini? Chama ni mchezaji wa Yanga, avae medali, abebe asibebe kombe, atabaki kuwa mchezaji wa Yanga kwa msimu huu. Acheni chupli chupli za kijinga. Anaitwa Deo Maragwe akisema ya kwamba hivyo. Wanaosema hakuwa na furaha vipi hapa? Unaona bana, anaitwa Remy Achileng, ambazo picha hizo ambazo ameziachia Chama kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anawajibu wale wapiga kelele eti hajafurahia. Anaitwa Makisi Chochocho, labda wamemsema kuwa hii Yanga sio kule ulipotoka, huku wote sawa, hata Nkane anaheshimiwa, ndio maana kaona bora avunge na posti za kinafiki, ila tumemsamehe. Unaona bana, huyo ni Abdi Lamson akiweza kuzungumzia hiyo.